Ni jambo ambalo Wakenya wengi hawajalizoea, rais akitoa taarifa muhimu kwa njia tofauti. Katika hatamu ya uongozi wa marais waliotangulia, ilikuwa nadra kwa rais kutoa tangazo rasmi akiwa hajavaa suti kamili.
The government I have constituted.
Katika tangazo la baraza la mawaziri, Kibaki alivaa suti kamili na Moi alituma tu taarifa kwa vyombo vya habari. Lakini katika kile kinachoweza kufananishwa na Rais Barack Obama wa Marekani, kutovaa suti kamili kwa Rais Uhuru Kenyatta ni njia moja ya kuonyesha udijitali wa serikali hii. Utawala wa Rais Uhuru aidha huenda ukatarajiwa kuwa tofauti kwa njia nyingi kutokana na umri wake mdogo ukilinganishwa na marais wa awali. Kuanzia siku aliyotangazwa mshindi, Rais Uhuru ameonekana kuwa kiongozi anayetangamana na wananchi licha ya wadhifa alionao sasa. Jambo lingine linalokaribiana sana na utawala wa Rais Obama ambaye husalimiana na wananchi wa kawaida mara kwa mara katika hafla au mikutano anayohudhuria.
Mr. President, my name is Oliver Mathenge from the Star newspaper.
Yes. Yes, Oliver, I know you.
Wepesi wake na wanahabari au wasanii mbalimbali ni jambo lingine ambalo utawala wa Uhuru unaweza kulinganishwa na wa Obama. Katika kampeni zake mapema mwaka huu, Uhuru aliungana na wasanii wakitumbuiza wageni. Obama aidha alijihusisha na wanamuziki wakati wa kampeni zake na hata baada ya kuwa rais alionekana kufurahishwa na matumbuizo ya wasanii maarufu wa Marekani.
Main reason I'm here, not any of those top 10 lists, but I want to see that heart-shaped potato.
Na sio hapo tu, katika mahojiano ya kuchekesha, Obama alionyesha kuwa yeye sio mtu wa kuogofya kwa kuwa ni rais. Japo Uhuru amejihusisha na mahojiano kama hayo akiwa tu waziri wa fedha na naibu waziri mkuu, kinachosubiriwa sasa ni kuona kama atajihusisha na mahojiano kama haya baada ya kuwa rais au la.
Sasa hii ni gun ulikuwa umenunuliwa.
Eh, si ndio?
That's a gun.
Siku hizo nilikuwa nataka kuwa kopo.
All right. Na hapo ni home.
Eh, hapo ni home.
Hatimaye urais huu aidha ni mmoja ambao huenda ukatoa taswira ya kuwa Ikulu sio pahali pa kuogopwa, bali ni pahali ambapo ni kama nyumbani kwa Mkenya wa kawaida.
Hawa hamtaki chai? Tunawakaribisha chai wenzetu.
Mashirima Kapombe, KTN Leo.